Haya bwana, Yanga taarifa nilizonazo ni kwamba wameshakwisha kuweza kufanya maamuzi juu ya wale wachezaji ambao walitajwa kuhusiana na masuala ya utovu wa nidhamu, kuhusiana na uvunjifu wa nidhamu katika kikosi hicho cha Yanga. Unakumbuka orodha ilimtaja Metacha Boniface Mnata golikipa namba 1, na sababu za Mnata ilitajwa kwamba aligombana na kipa mwenzake, anamzungumzia Faruk Shikalo. Ametajwa Lamine Moro. Lamine Moro kesi yake ni kumjibu vibaya moja kati ya watu kutoka kwenye benchi la ufundi pamoja na Michael Sarpong. Michael Sarpong ndo alimjibu vibaya moja kati ya viongozi wa ndani wa Yanga. Alafu Lamine Moro kesi yake ilikuwa ni kutokufuata yale ambayo kocha alikuwa ameweza kuweza kuelekeza, alitakiwa kuweza kuyafanya mazoezini. Taarifa nilizonazo, Yanga wamekuja na uamuzi na adhabu juu ya wachezaji hao ambao wameonekana kukosa nidhamu wanapokuwa wapo kambini au walipo katika kikosi hicho cha Yanga. Sasa huenda hapa kuna watu tusiwaone tena msimu ujao kama mambo kama haya yanajitokeza, utovu wa nidhamu, tatizo hii. Kwa kusubscribe utakuwa unafikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi popote pale ambapo wewe utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja, wote tuweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea. Kisha share tu basi umeshare upendo. Yanga wamekwisha kuweza kurejea kwanza, fahamu hilo. Kikosi kimeshakwisha kuweza kurejea mjini wakitokea kule mkoani Shinyanga walipokuwa wameenda kucheza mchezo dhidi yao na Mwadui, na kocha Nasreddine Nabi ameweka wazi kuhusiana na tatizo la nidhamu kwa wachezaji wake na kukiri kwamba ni kweli tatizo hilo limeweza kuweza kujitokeza ndani ya kikosi chake, akiwemo nahodha Lamine Moro, beki huyo ambaye alionyesha utovu wa nidhamu, Metacha Mnata, Michael Sarpong, wote wanadaiwa kuwa na utovu wa nidhamu, na amezungumzia hatua hiyo. Nabi amesema kuwa katika kile ambacho kimetokea, alichoamua, alichukua hatua za kuchukua, aliamua kuweza kuchukua hatua kwa wachezaji hao kwa kuwaondoa kikosini. Mara baada ya kuweza kuwaondoa kikosini, ulikuwa ni mwendelezo wa kile alichokuwa akikisema mara tu baada ya kutua nchini. Namnukuu, nilisema wakati nafika hapa siku ya kwanza, hakuna mafanikio kama utakuwa huna nidhamu. Ni lazima kila mmoja hapa awe na rekodi nzuri ya nidhamu. Tumeamua kuwachukulia hatua, anasema hawa wachezaji ili kuonyesha kile ambacho tunataka kukisimamia hapa, na hii itakuwa ni fundisho kwa wengine. Ndicho ambacho Nabi anasema. Anasema bado wachezaji hao wana nafasi ya kurudi kwenye kikosi chake, lakini lazima watakumbana na adhabu ya kukatwa pesa, kwa maana ya kama faini hivi, kukatwa pesa, hiyo inakuwa ni faini ya makosa ambayo wameweza kuweza kuyafanya. Anasema adhabu hiyo itatumika kuwakumbusha wachezaji wengine kutokufanya makosa kama hayo wakati mwingine inapokuwa inatokea. Na mnukuu hapa, kocha Nasreddine Nabi anasema hawa ni kama watoto katika familia, wana nafasi ya kurudi kwenye timu tena na kutumikia klabu yao, ila ni lazima kila mmoja alipe pesa ambayo watakatwa katika malipo yao. Hakuna atakayeepuka adhabu hiyo. Kwa hiyo hapo kwenye kurudi hapo ndo hapo naposema kwamba unaweza ukashangaa kuna wengine hawarudi, wengine watarudi, kwa sababu kuna mwingine anaweza kusema kwamba yeye hawezi kukatwa pesa, hajaona kosa lake. Unafahamu kuna vitu kama hivyo vinaweza kuweza kutokea. Anasema tunahitaji pia kuwafundisha wengine kupitia hawa, wakijirekebisha tutawarudisha waendelee kutumikia timu kama kawaida. Mwisho wa kumnukuu Nasreddine Nabi. Kwa hiyo wasipojirekebisha hawatarudishwa. Ndo majibu yake, au si ndo upande wa pili huo kwamba wasipojirekebisha basi hawatarudishwa.
ila wakijirekebisha basi watarudishwa kwenye majukumu yao ilivyo kawaida. Na makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano wa Yanga Mhandisi Hersi Saidi amesema kwamba uongozi umesikitishwa na makosa ya wachezaji hao na kwamba wanaungana na uamuzi wa kocha wao na kusema kwamba walijua kuna shida ya nidhamu katika kikosi chao na ndiyo sababu walimleta kocha huyo ambaye hana masihara kwenye swala la nidhamu. Yaani Nasreddine Nabi anatajwa kwamba unapozungumzia nidhamu amekuwa akiweka mbele sana swala hilo. Kwa hiyo walimleta kwa ajili hiyo pia, na kusema tayari beki wao Lamin amekumbana na rungu la kupigwa faini na wakati wote atarejea kambini, huku Sapong Mnata nao wakiandaliwa kupitia njia kama hiyo ya adhabu. Anasema uongozi hatungi mkono makosa ya nidhamu na yanasikitisha. Tuko pamoja na kocha kwa hatua zote za nidhamu atakazochukua kwa mchezaji yeyote. Bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Bwana, utovu wa nidhamu imekuwa changamoto. Utovu wa nidhamu imeonyesha kwamba ni changamoto kubwa sana kwa upande wa wachezaji baadhi kutoka kwenye kikosi cha Yanga, na ukishakosa nidhamu wakati mwingine inaweza kukosesha hata mambo ya msingi. Sasa kama ndio hivyo, kwa sababu ya ukosefu wa nidhamu waliweza kuondolewa kambini. Kwa sababu huo ya ukosefu huo wa nidhamu, watakatwa pesa kidogo kwenye mishahara yao inawezekana, au kwenye fedha yoyote tu, ili mradi ile adhabu iweze kuweza kutimia. Kwa hiyo hakukuwa na sababu yoyote ya msingi ya kuweza kufanya hivyo, na kufanya hivi pia kunaweza kukupotezea nafasi katika kikosi cha kwanza, kwa sababu hakuna kocha ambaye anaweza kumpanga mchezaji mwenye utovu wa nidhamu. Anawezaje kumtumia sasa? Kwa sababu anaweza akafanya chochote cha ajabu wakati wowote. Kwa hiyo hii ni changamoto inapokuja kwenye masuala ya nidhamu kambini, nidhamu kazini, nidhamu sehemu yoyote ile lazima iwepo. Ikikosekana inakuwa ni tatizo. Big up sana kwa mtu anafahamika kama Shinje Dailan. Shinje Dailan, big up sana kwako. Mohamed Mvina pia big up sana kwako. Kidogo sijamuelewa. Haya, pia big up sana kwa Stambul Mkulapa. Haya na wengine wengi, tuendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu hapa. Jiunge kwa kusubscribe.